Yogo on the best.
Oi.
Baghdad,
Sali.
vipi? Safi. Kuna wazo nimelipata hapo, angalia nimelituma kwenye boma la mabingwa kwenye group.
Maboma ya mabingwa. Maelekezo.
Sasa wapigie wana wote mapesa 11 nyumbani pale linawaka boma la mabingwa.
Haina noma, limeisha wote.
Wote, ila usikate simu, kuna mzigo unaingia hapa sasa hivi, uchukue, tutakuta kwako.
Hizo ni zawadi makombe ambayo yatatumika muda huo.
Haina noma, basi akija tu mwelekeze. Salama. Ndo katiba hapa.
Safi sana.
Ni ana nidhamu ya sababu.
Tongwe Records, baby.
Boma la Mabingwa ni nini? Ni mkusanyiko wa vipaji tofauti tofauti vikiwemo wanamuziki, wafanyabiashara, wanamichezo na wale wote wenye talent tofauti tofauti. Sasa basi, kabla tujaenda mbali, kwanza tupate kilichokuwa kinazungumziwa bomani siku hiyo.
Mtu mwenye adabu ni ana nidhamu ya sababu. Ndio maana unaambiwa mshikishe adabu, yani mlazimishe aichukue hiyo nidhamu.
Niichukue kwa
Adabu ni kitu ambacho mtu anakifanya kwa sababu hana jinsi. Yani kwa mfano sasa hivi nikikubali wameshika adabu.
Ameshika adabu, ameshika
Kwa mfano mimi nakuwa na adabu kwa sababu nataka niwe lebo ya Dula kwa sababu ana kitu. Hiyo ni adabu.
Adabu, yes.
Na wapo wasanii ambao wana discipline, yani wana hiyo adabu na sio heshima.
Adabu ya maokoto.
Yani ni adabu kwa sababu akishakuwa na adabu ukumbuke anataka kitu. Kwa anayo discipline lakini ni ya inasababishwa na kitu. Lakini kuna wale ambao wana respect, ndio tunaita heshima. Sasa hiyo respect huwa ni automatic. Kwa mfano, mtu mwenye respect ni kwamba yani yeye ni mkubwa kuliko wewe, lakini anakurespect, anakuvalue, anakuonyesha ile heshima yake.
Kibongobongo ni watu wachache sana ambao wamepata hata hizo connection ambazo wana uwezo wa kusema bwana nimshike mkono Kusah hata kama na deserve. Lakini ndio vile ukipiga mahesabu labda Kusah sipatani naye au Kusah sio biashara yangu, akitokea labda Kusah akafanya nyimbo na fulani.
Unaanza kunielewa?
Hayo ni madhara ya chuki.
Yaani mimi hata sijaweza
Faida yake sawa, faida yake mimi naonaga, lakini kwa wenzetu inakuwaga sio chuki, ni kama vile ni bifu tu za kibiashara ambazo zinatengenezwa. Yaani inaonekana tu kwamba fulani anashindana na fulani, huyu akifanya collab na huyu ukafanya na huyu, huyu akiandaa event hii huyu kajibu hivi, si umeelewa vizuri? Lakini kibongobongo sasa sisi ile tunaichukulia kama oya Bora tukose wote, yani zile roho za kichawi kabisa zile. Mtu anaona kabisa hii nafasi bwana imebidi bwana aende Baghdad, lakini mtu kwa sababu yeye na Baghdad hawaongei sawa, au labda walishindwana kwenye biashara fulani, na kuna mtu mwingine anakufanyia roho mbaya mzee wangu, na wala haukuwahi kuhisi.
Hata kukutana naye
Mimi hapa kuna kipindi naanza kutoka kwenye muziki, nimetoa nyimbo yangu ile Utatoa Utoi, ile nafikiri ndio nyimbo ilifanyaga mimi nikasahau kula chips kavu. Kwa hivyo hii namba nimesevu hapa Fitina.
Ah, wangu namuuma.
Huwezi kuamini.
Ne?
Tundamana aliniambiaje? Hii ndo naiongea leo, sikuwahi kuongea sehemu yote. Tundamana ananiambia mdogo wangu, kuna show ilibidi tuwe wote. Ona message alomtumia hadi leo imeniuma. Waambiaje? Unamtoa Dula, sio tunakwambia tunafanya fitina. Atoke Dula akae Sholo Mwamba ndo mtu wetu. Japo mheshimiwa akamtaka nani? Dula. Ilikuwa ni mambo ya vyama vyama.
kampeni
Iliniuma sana ile siku. Sawa, tena nakumbuka usiku huo mchongo ulikuwa ni wa media tuliokutana mimi na Tunda. Mimi Tunda nikamwambia nipe namba. Ile namba nilipoichukua nilisave tu Fitina. Huwezi kuamini. Sikuwahi kuipiga ila kuna muda naiangalia nasema hata nikipiga sasa naongea nini?
unamwambia
Kwani si deserve kwa wakati huu. Sina hiyo nguvu. Juzi kati hapa nimeenda kufanya show Mtwara. Mtu ananifuata ananiambia bwana andika namba yangu na mashow mengi nataka nikupe. Kaka naandika linakuja liji. Wallahi nakuapia.
Fitina.
Na mpaka leo ni oh, na mpaka leo hii.
na mtu ambaye ulikuwa hujui
Yaani kwanza niliposoma tu pap nikamwangalia, nikasema nimrukie Mungu wako.
Katika chuki ya nyumbani nilikuwa nazungumzia ya Bongo hapa hapa.
Lazima wewe ufanye kitu kumshinda mtu. Sikiza video kwanza.
Ndio umeelezea vizuri.
Amedadavua.
Yeah.
Sasa chuki ya kimataifa sasa.
Mimi sishapiga na vita vingi.
Chuki ya kimataifa inaenda hivyo, ya kimataifa kidogo kwa watu wa ndani. Alafu nitakutolea mfano wa huo mfano uliotoa wewe kwa watu wa nje, kwamba wao wanajua ni biashara, wanafanya kibiashara. Kwa mfano David hawezi kumchukia Wizkid wao kwa sababu kwanza wenyewe pia wana hiyo kama mental inferior kwamba wanatakiwa usupport muziki wa Bongo upende.
Eh? Ngoja, nilikuwa nataka nifike hapo kwenye mziki. Kwa hiyo Roma akasemaje? Kwa sisi tunavyosema da wazungu wanapeana sana support. Ni kama watu wanasemaga Nigeria wanasapotiana sana.
Kwa Nigeria ni kweli.
Hamna. Nigeria kwanza kinachowasaidia kwa sababu wana namba za kutosha ulimwenguni. Yaani kwanza tu tukubaliane kwamba wana watu.
Namba. Nimewambia watu juzi, yani si kwa Nigeria sisi tunaingia mara ngapi kaka?
Hebu niambie.
ya Nigeria language tu.
Kwa watu wa nchi yao tu wakiangalia tu wao.
Hebu niambie. Achilia mbali wao sijui maisha mengine.
Kwa kingine pia tutofautishana na Nigeria.
Alafu kumbuka Nigeria kaka sasa hivi wamenusa kila nchi.
Nigeria watu wengi wamesoma. Na watu wengi Nigeria wana rate kubwa ya watu waliosoma kuliko baadhi ya nchi za Afrika.
Kila nchi ukifika goeni.
Na ndio maana
Afu kusoma siku, ngoja mimi kusoma ndakupinga.
nipinge kwa evidence
Kusoma sawa, kusoma what do you mean?
na fact, watu wengi wenye elimu.
Mimi naamini.
Hivi unajua maana knowledge? Knowledge ni kile unachokikumbuka baada ya kusahau vitu vyote vya darasani. Ile ndio knowledge. Kwamba ushafundisha what is biology, what is classification. Classification is the way of grouping animal according to the differences and the references.
Dula
Hiyo hapo ndo
Kwa kifupi, ngoja
tufundisha, Dula
classification.
ngoja.
hiyo.
Subiri basi kwanza, subiri.
Lakini
Unamchanganya Dula kaka kama
Kwa kifupi mimi nimeshakuelewa. Kwa kifupi kusoma au hata anaposema elimu ni kile ambacho kinabaki
kuwa na elimu baada ya kusahau vitu vya darasani.
baada ya kusahau.
Vitu vya darasani, ile ndo knowledge. Ukishasahau zile definitions za biology, sijui bookkeeping nini, kile unachokijua ukiona kitu unajua yes, ile ndo knowledge.
Ile ndo baki nacho sasa. Ndio knowledge yako.
Sasa wa Nigeria wana elimu kuliko majority ya Watanzania. Yaani population yao ya watu wengi wana elimu kuliko population ya nchi kama Tanzania. Ndiyo maana ukiangalia matapeli wengi wa nchini Afrika ni wa Nigeria.
Sio ndogo.
Tukichukua tu hapa hapa da, wala waitwa sijui mapopo sijui manini, wanaokula bata sana, wale wote ni maskama. Wametoka kwao, imeshindikana kwa sababu maskama ni wengi kuliko ambao unaweza ukawaskama. Yaani waizi ni wengi kuliko watu wanaotakiwa waibiwe. Sijui ushaona. Yaani unaenda sehemu kwenye daladala. Unaenda sehemu ya daladala. Unaenda sehemu ya daladala. Wapiga debe wengi kuliko abiria. Yaani wapiga debe ni wengi kuliko abiria.
Sasa kwa sababu mimi ndo
Dula ana adabu, ana heshima.
Dula. Acha Dula muulize mwenyewe sasa.
mimi sitaki kujibu moja kwa moja, nataka
Kaka.
Ah, usianze na kaka wangu.
Kwa unaomba po.
Kaka kaka chakula umeita sijui saa ngapi hapa?
Ah,
Adabu, adabu pia.
subiri. Dula ana vitu viwili.
Ana vitu viwili.
Adabu na kaheshima.
Ana adabu na ana heshima at the same time. Alikuwa anajitafuta. Akawa ameapply kama ku place button ameplace ile ya adabu.
Watu wanataka uthibitisho.
Hakuna namna.
Sasa mimi nilikuwa nataka kujiuliza what a way forward. Yaani kwa mfano wewe ukipata dhamana ya kushauri watu industry ya Bongo ili ipige hatua, kwa sababu tushagundua chuki ni changamoto. Wewe umesema mkataba ni changamoto, lakini tumekuambia hata hiyo mikataba saa nyingine inavyokuja
Na mbona hawana mikataba? Wapo hawana mikataba.
Lakini wanachukiana. Sasa unadhani nini kifanyike ili mradi tuweze kupiga hatua na tusiweze chuki isimeze hii industry yetu?
Kwanza kingine. Naamini. Samahani. Naamini watu wote wanaoimba wana talent.
Hatuamini.
Nilichogundua ujamaa huyu.
Hatuamini.
Dula, ngoja nijibu, unaamini Kusah amesema haamini. Dula, wewe unaamini watu wote wanaimba wana talent?
Mimi siamini.
Siamini.
Hamuamini wote. Je, mnaamini watu wote waliopiga hela ya muziki wamepata fursa ya kubebwa ndio maana wakafika pale?
Wengi.
Wengi.
Kwa sababu ma big fish wanatafuta watu ambao hawana uelewa wapige hela.
Kwa sababu mwenye talent yuko nje, ambaye hana talent anabebeka. Ndio unachotaka kuniambia, si ndio?
Exactly.
Kwa nini anabebeka?
Yeye si hewala, anajua hana kipaji.
Nikwambieni katika maisha, nisikilizeni.
Ni talent au amebebwa?
Kuna watu naomba
Huyu kabebwa.
Kwa hiyo hana talent.
niongee basi.
Mimi naamini ana talent, lakini yeye anajichukulia kwamba
Fido. Listen.
Kubeba kwingi hapo.
Mtu ambaye narudia tena, mtu ambaye sawa hana talent afu anabebwa, anakuaga kwanza ana hofu ya kupoteza nafasi.
Ya very nice.
Kwa namna gani? Mimi nilikuwa naigiza before sijaanza kuimba.
Uko sawa sawa.
Kuna watu wa aina hiyo huwa wanahitaji kusaidiwa. Kwanza kuna mtu ambaye na watu, kila mtu ana tabia yake. Kwanza kuna yule ambaye anajua alafu anajua kama mimi najua. Yule mtu anakuwa na tabia ya kujisifia sana. Yaani hata kama mazoezini anaweza kafika hata saa 12.
nishamjua mimi. Nishamjua na mtu kichwani kabisa.
Wa pili ni yule ambaye anajua alafu ajijui kama anajua.
Kama anajua. Sawa sawa.
Hiyo kitu hata mimi nilikutana nayo kipindi naanza kuimba singeli kwenye nini.
Sasa je, hawezi kujisikia kama anajisikia na kujua.
Taja magrupu yote manane.
Watatu kuna yule ambaye ajui alafu ajijui kama ajui, ila kwenye akili yake anaamini yeye ni miongoni mwa wajuaji vibaya mno na anakuwa kimbelembele.
Ana confidence huyo. Wanne
Hiyo no.
Wanne ndio huyo ambaye tunamzungumzia ambaye ajui alafu najua mimi sijui,
Na anajua kwamba sijui.
lakini niko pale.
lakini wale ndio ambao tukiendaga mazoezini kuigiza tunakuta nafanya usafi sawa. Teacher anaweza akasimama akasema, "Ah, unajua hapo tungepata taka, shainuka kashanua kwa lake kaleta." Yaani mwenyewe kabisa huyo mtu ndio adeserve, lakini kuna kitu wanacho ziada. Ndivyo ilivyo.
Kusah yuko kwenye wapi hapo?
Kusah ni miongoni mwa watu ambao wanajua alafu wanajua kwa wanajua alafu wamechagua watu wa kuwafanyia dharau.
Huyo hapa. Huyo hapa.
Ila mimi si problem ni mwao.
Mwinyi.
Kwa hiyo Kusah anawafanyia dharau wenye wanasema nini? Wenye industry au nyie wasanii wenzake?
Na sasa ilivyo kikawaida hujanielewa.
Mimi wenzangu damu.
Kikawaida hujanielewa. Wapo wasanii wakubwa pengine zaidi yangu na yeye hawafagilii, lakini akaonyesha na muappreciate Dula ni kwa sababu yeye mwenyewe kashaona kabisa kwamba okay, mwanangu mbona mimi ana baya.
Sawa. Familia.
Sawa, yeye mbona Dula anani respect, umeona hajawahi kuni disappoint wala nini, hajawahi kusikia kaongea baya na mimi kaona yes, huyu mwanangu. Lakini kuna mtu kwa sababu kikawaida jinsi ilivyo mwanangu, mimi hapa naelewa sasa hivi. Mimi mwanzo nilikuwa sijuagi.
Na hii Dula anaposema anaelewa sasa hivi anataka muone utofauti wa tangu ameoa
Kuna kitu mimi nimechoka kitu. Nisikize basi.
na hajaoa.
Jina lake linanitoka hapa kile kitakomuita. Na sikiza sasa bro.
Excuse me.
Point ni kwamba mimi mwanzo nilikuwa sijui kama mtu yoyote yule sawa akiwa hapendi kudharauliwa hata kama ana kitu, automatically wewe mwenye kitu lazima tu utamuogopa na kumheshimu.
Hana shida. Hana shida.
Kwa mfano, mimi naweza nikaingia sehemu hivi kila mtu kabila picha, ila kama kuna mwamba kakaa ni shobokei, lazima ataniuliza kitu.
Kwamba kwa nini
Sasa huyu ndo Kusah. Yaani Kusah ni mtu ambaye hata kama wewe nani, kama unanichukulia mimi na wewe. Ila hata kama wewe chizi, kama unanikubali na mimi nafanya nini? Na mimi ndo niko hivyo hivyo.
nakubali mjinga anamjaza ujinga, mjanja anamjaza ujanja.
Yaani ndio niko hivyo hivyo.
Bado mmenikubali, mmerukaruka tu, hamjaja ninapotaka.
Kifikiria haraka haraka, tushazungumza topic kama 8 zinahitaji uchambuzi kinoma, alafu Kusah anataka abwage.
Yaani zinahitaji maelezo marefu. Kweli.
In short ni kwamba Inabidi Boma la Mabingwa liwe linaalika so many people kwa ajili ya kupata different angles.
Ikiwezekana hata wachambuzi, kuna engo ya watu ambao wenye actually wataalamu wabobezi katika masuala husika ambao tunawajadili, waje watuelezee kwa undani.
Hiyo ni lazima.
Hasa kwa sababu yes, kwa sababu Kusah anataka kubwaga na hatujacheza ligi yetu, naombeni tukatazame chupa la Dula.
Wanasaikolojia tunawahitaji.
Na kwanza nikupasue pale kwenye game kwanza, alafu
Twende kakujeshi.
Sawa.
Yogo on the best.
Sinaona kabisa
Najiongezea na nyingine kabisa. Sasa nimechukua zote.
Sasa uchukue na nini?
Ah, no, nimechukua na golikipa bora ujue. Kwa sababu timu yangu ifanya vizuri.
Golikipa bora anakuwa anachukua magoli machache.
Si ndio timu yangu ndio maana imefika finali imechukua kombe.
Kama imechukua tano katika.
Hapana, huo Modi Diarra. Oh yeah! Leo kivumbi leo. Oya wanangu mama. Mkijifunza mkijua mtaniita. Get your time, pray so hard, exercise and everything. Mkijua mtaniita. That's my number, right?
PlayStation sio sehemu ya kupoteza muda. PlayStation ni sehemu ya kukusanya vipaji, kuviachia viende mtaani na kuleta positive impact katika jamii nzima ya Kitanzania. Tufuatilie na utaburudika na utapata elimu. Asante sana.
Ni ana nidhamu ya sababu.
Tongwe Records, baby.
Of course, kwenye Jumba la Mabingwa tunakuwa tunazungumza na mabingwa mbalimbali ambao wanafanya vitu mbalimbali. Always wawe vijana wako positive, wanafanya vitu ambavyo vinaweza kuwatafutia ugali, lakini ni halali, sio vitu haramu. So leo tuna nafasi ya kuongea na watu wetu ambao wanaitwa Jet Barbershop. Wao wamekuwa wabunifu kidogo kuweza kusaidia wale watu ambao wanakuwa wametingwa. Unajua kichwa ni sehemu sensitive sana, na wanaume wananielewa hata kama hawajasoma Cuba. Ukiwa una kinyozi wako hutamani kumpatia mtu mwingine kinyozi. Kwa hiyo ni huduma fulani hivi rahisi, lakini kwa sababu ya pilika pilika na dunia ilipo sasa hivi, hadi Jumamosi imekuwa ni weekdays, Jumapili imekuwa ndio mwanzo wa weekend. Kwa hiyo watu wanaenda na pilika pilika, ndio maana Jet Barber Shop kaja na content ya kuweza kufuata ulipo. So nitazungumza na brother hapa, tunampatia nafasi ya kupiga story na Jumba la Mabingwa, katimba leo Jumba la Mabingwa. Kwa hiyo atazungumza mawili matatu, atajitambulisha mwenyewe, then nitakuwa na maswali mawili matatu, lakini pia niko na sister atajitambulisha jina lake. Na karibuni sana.
Asante sana brother.
Natamani kwanza kabla ya yote mjitambulishe, then mtuelezee brief kwa mtu ambaye haelewi kuhusiana na Jet Barber Shop. Jet Barber Shop ni nini, inapatikana wapi na vitu kama hivyo.
Okay, shukran sana. Mimi naitwa Brighton, ni marketing manager wa Jet Barber Shop.
Jet Barber Shop ni idea ambayo ilikuja kwa muda mrefu, na so far kabla hatujaja na hii idea ya gari, tayari tuna some branches ambazo zipo hapo Dar es Salaam. Tuna ofisi ambayo imesimama iko Kawe, lakini tuna ofisi nyingine iko Mikocheni B na nyingine iko Mikocheni A, lakini pia tuna nyingine ambayo iko Kijitonyama.
Ambazo nazo ni movable.
Hapana.
Hizo niko station.
Yes, zipo tu ambazo you can go ukapata huduma pale na ukatoka. Kwa baadaye tulikaa tukawaza tukasema hapana, kuna watu ambao wako busy sana, hawana muda wa kutoka na kwenda saluni. Nini tufanye kwa ajili yao? Huduma inawafikiaje wao? Kwa tukakaa tukabuni tukasema kwa nini tusiwe na kitu kinaitwa mobile barber shop? Kwa hiyo tulikaa, ilikuwa ni idea ya vijana wote ambao tuliplan hii kitu tukiwa na mkurugenzi wetu ambaye yeye ana majukumu mengi kidogo, lakini tukaja tukatoka na hii kitu ya mobile barber shop ambayo sasa kazi yake kubwa ni kumfuata mteja pale alipo, na inafanya kazi 24 hours. Kwa maana kwamba unaweza kai request ikakufuata popote ulipo Dar es Salaam. Lakini hata watu wa mikoani pia hatujawaacha. Ukimeet figures zetu kwamba uko wapi Morogoro wapi, tukakutajia figures za kukufikia ulipo, maybe una shughuli yako una nini, tunatembea. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwagusa wale ambao hawana muda wa kwenda saluni lakini wanahitaji huduma. Na hii barber shop mobile inakuja inakufuata ofisini, nyumbani, whatever, pale ambapo wewe upo. Kwa hiyo inatembea na ni idea ambayo of course ni ngeni kwa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kigeni sana, kwa tulikibuni kwa ubunifu ambao ni wa tofauti kidogo. Na ndio maana hata tunakopita, tunakotembea, watu wanaona wow, so nice.
Okay. Natamani kufahamu, ukiliangalia gari unaona investment ambayo imetumika. Ina muda gani from, yani tangu mwanzo?
Tangu tumeanza saizi inagusa mwezi mmoja. Yes, ina mwezi mmoja tangu imeanza, na saizi ndo tunaanza kujikongoja taratibu. Bado hatujapata oda nyingi, lakini ndo tunaanza. Na nyinyi kama nini, jumba la nini?
Na ni boma la mabingwa.
Yes, boma la mabingwa ni wadau wetu wakubwa sana katika hii biashara. Na ndo maana tumeona sio mbaya kuja kushiriki na sisi kama vijana, kama watoto wa kiume kushiriki kwenye hilo ili kupeana support kwenda pamoja katika hili, kwa sababu wote tunatafuta.
Okay. Changamoto gani mnakutana nayo kwa huu mwezi mmoja ambao umeingia sokoni?
Changamoto tunazokutana nazo ni za kawaida za kiutendaji ambazo so far moja kubwa, nikizungumzia kubwa zaidi, hapana, sijaiona. Sijaiona kubwa zaidi, ila ni zile changamoto tu za ndani za kiutendaji kwamba sasa kuna kitu, unajua ukianza kitu ukienda kwenye utekelezaji ndo unaona kuna missing hii, kuna hichi kimekosekana, kuna hichi kimekosekana. Unajua mteja ndo mtu ambaye anakupa remarks kwenye kitu ambacho unakifanya, which means kwamba wewe unanyolewa hapa saizi kwenye Jet Barber Shop Mobile, zile weakness utakazoziona tunaruhusu tuambie kwamba jamani, ni good idea, ni kitu kizuri, lakini naona kuna hichi hakuna, hichi hakuna, nilitamani kwa sababu ni Jet Barber Shop Mobile kuwe na hichi, kuwe na hichi, kuwe na hichi. Kwa hiyo tunaziline hizo challenge ambazo ni ndogo ndogo so far na ndo tunazifanyia kazi, lakini hatujawa na changamoto kubwa sana ambao tunasema sasa this is a big challenge. Hapana, ni zile ambazo mtu anaona kuna kitu hakipo, tunatakiwa kufanya hivi hivyo, lakini thank you God tuna move.
Okay, mtu anawapataje?
Kutupata kwetu tupo Instagram. Tunatumia Instagram kwa jina la Jet Barber Shop, na hatujaingia kwenye mitandao mingine sana kwa sababu ndo tumeanza, lakini tuna website ambayo link yetu ipo wazi, na ukiingia kwenye hiyo link inakupeleka kwenye mfumo moja kwa moja, unaenda kupata huduma ambazo zinapatikana kwa Jet Barber Shop na price zake. Yes, yeah. Na huduma zetu tunavyotoa, tunatoa kwa viwango tofauti, kwa maana kwamba tunahudumia VIP, tunahudumia VVIP, lakini pia tunahudumia bwana harusi na partner wake. Yani case unaoa, sisi tupo kwa ajili ya kukuhudumia, maanake tutakufuata ulipo, tutakunyoa, maanake na ukumbini pia tunaweza tukakupeleka.
Yes, yeah. Na
Sasa swali langu, sina website, sina Instagram. Yaani mtu anawapataje ili kurequest? Mimi natumia kiswaswadu, sina.
Okay, tuna namba ya simu. Tuna namba za simu ambazo zipo zinatembea kwenye gari yetu. Gari ikipita kuna namba zetu za simu ambazo ya kwanza ni Tigo ni 0679 40 51 35 na Vodacom ni 0768 40 51 35. Hizo ni namba zetu ambazo ukipiga 24 hours zinapatikana.
Instagram natumia jina?
Instagram ni Jet Barber Shop.
La mwisho kuambia watoto wa kiume ukutana nao, kama una mtoto, kama huna mtoto, lakini unawashauri nini watoto wa kiume?
Watoto wa kiume kitu ambacho naweza kuwashauri ni kupambana. Unajua haya maisha, usiseme siwezi, kila kitu ni kujaribu. Yaani hakuna aliyezaliwa anajua. Na wanaume wengi tumekuwa, vijana wengi niseme, tumekuwa tukisema kwamba unajua yule kafanya kwa sababu ana nguvu hii, ana nguvu hii. Hapana. Pata mwanzo. Ukiupata mwanzo utajua wapi unaelekea, ila usipoanza kabisa, ndio maana wanasema alichonacho huongezea. Yaani kidogo ulichonacho kuna mtu atakuja kuboost mbele. Kwa sisi, kwa sababu tulikuwa na mwanzo na hii idea ilivyokuja, kuna watu walitupush pia mpaka hapa tumefika. Hatukuwa full enough. Kuna watu walitupush mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo ni ile tu changamoto kwamba vijana tujitafute, tujitafute, tufanye kazi serious, lakini trustness, uaminifu ni kitu kimoja kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu.
Jet Barber Shop wanaweza kukufuata kokote ulipo, iwe ni maharusi, VIP, standard, VVIP wanahudumia. Iwe ni mtu ambaye uko ofisini, uwe nyumbani, basi unachofanya ni kuingia Instagram page, wanapatikana kama Jet Barber Shop. Ukifika pale kuna nambari za simu, kuna website yao, ukibonyeza inakuwa rahisi kabisa kuweza kurequest na kujua gharama husika ya kile ambacho unakihitaji. Mbali na hii, wewe ni kinyozi?
Hapana, mimi sio kinyozi, ila ni mtaalamu sana wa marketing. Yeah.
Shukran sana bwana. Mimi naendelea kunyoa, naendelea kuenjoy, najiandaa kwa sababu ya Boma la Mabingwa. Leo kuna tournament, kuna ligi na mshindi ataondoka na pesa taslim, lakini pia ataondoka na kombe. Kwa hivyo wana wamekuja kwa ajili ya kuniandaa ili kidogo nionekane vizuri, na watakuwepo kwenye msimu wote wa Boma la Mabingwa kwa ajili ya kuweza kuwanyoa wale watu wote ambao watakuwa wanahudhuria kwenye jumba la mabingwa, yani House of Champions. So endelea kuchill na sisi, unaweza kuwapata Jet Barber Shop pale Instagram, lakini pia nambari ziko pale pale pamoja na website. Bana, kinyozi.